Unaishi na kabinti ka watu hajakarotolea chochote. Unaishi na mtoto wa watu unazaa naye, hujalipa mahali. Mnaelewa mahali? Hujalipa. Unasema mchungaji, uwezo. Juzi nimewaambia wenzenu kule Nairobi, hata kama huna uwezo basi tafuta hata paka. Tafuta paka wapelekee father in law na mother in law, wakawasaidie kukamata panya. Na huyo paka wanaweza hata kwa heshima yako wakampa jina lako. Anapopita pale nyumbani nyau, wanamuita Isaya, Samueli, Joeli, Jackson, Mwangi. Umeshindwa ng'ombe, umeshindwa mbuzi, umeshindwa nguruwe, hata paka. Hey. Unakaa na watoto watu, unazaa naye watoto wa kwanza wa pili, huna hata aibu kutoa shukurani kwa wazazi wako. Ni nini? Huna shughuli ya kufanya. Fanya kazi. Unajua kwa nini nimeirudia hii? Mumenishambulia sana mitandaoni. Nataka munishambulie vizuri nikiwa hapa hapa, kuambia kama ufanyi kazi. Na maandiko yananitetea. Wewe huna maandiko. Mimi maandiko yanasema sifanya kazi na asile. Ukisoma ile Wathesalonike, tena Paulo ameenda mbali kuliko mimi. Anasema mujihadhari na wandugu waendao bila utaratibu. Hawana shughuli zao wenyewe, hujishughulisha na mambo ya wengine. Mimi ndio niliandika Wathesalonike. Sasa mnanishambulia kitu gani? Kafute hiyo. Chukua wembe, kata hiyo karatasi isikusumbue. Vinginevyo tafuta shughuli za kufanya. Halo? Kama mmebadilika vile. Una amani.